Nashinda kuzoea Rosi.
Najua.
Maumivu ni makali.
Najua.
Michael ameenda mzima mzima na niaga.
Rafiki yangu.
Alituambia masaa 8 rudi, mpaka sasa hivi amekufa na kipaji chake. Mume wangu, mtu wa watu, kipaji cha watu ananiuma, mume wangu ananiuma. Michael aliondoka hapa, ilikuwa siku ya Jumamosi, alikuwa anaenda kwenye tamasha Shinyanga. Baada ya kutoka kwenye tamasha, alikuwa anaelekea kwenye makambi Nairobi. Alipokuwa akielekea kwenye makambi, alianza kuugua akiwa kwenye, wakati anaendesha gari akapata mshtuko. Tokea hapo akaanza kuumwa, akawa ananipigia simu ananiambia anaumwa sana, akawa ananiambia nimwombee. Siku iliyofuata akaniambia nimtafutie tiketi ya ndege aje nyumbani nimtibu nyumbani. Hatukufanikiwa kupata usafiri siku hiyo, akaniambia nimwache kwanza. Nikamwambia kesho mimi nakuijia. Akaniambia hamna, nitakwambia jioni. Kesho yake tena jioni nikampigia, akaniambia nitakwambia. Watoto walikuwa wananisumbua kila siku, anasema anataka kuongea na baba, wanapiga simu mpaka usiku. Kiongea nao anawaambia anakuja Jumapili. Baadaye nikampigia mama yake, nikamwambia mama, mimi wangu namjua akiwa naumwa, Michael anaumwa, naomba tumfate. Mama akaanza kulia hiyo siku, akawa analia, lakini Marco akiwa akipiga simu anasema nimwombee. Na siku alinitumia meseji akaniambia usilale bila kufanya ibada na watoto, wakusanye wote watoto niombee. Nikawakusanya watoto tukaomba. Akanitumia tena meseji akaniambia kesho ufunge kwa ajili yangu, mimi naumwa sana.
Pole.
Baadaye wakafanya utaratibu wa yeye kuja, akaja mpaka Mwanza. Alhamisi akaanza matibabu pale, akachukulia vipimo. Ijumaa majibu yakatoka, akanipigia simu akaniambia naumwa sana, nitafute pesa milioni 17 ili akafanyia matibabu Muhimbili, ameandikiwa rufaa. Kabidi nimtumie milioni 6, akakata tiketi ya ndege akaondoka. Mimi nikapanda basi usiku saa 3 nikaenda kamkuta kweli Muhimbili. Yeye ukimwona ni mzima, lakini ana maumivu kifuani, halali, muda mwingi analala amekaa tu, anasema anasikia maumivu, ila mniombee. Nikawa nawasiliana na wachungaji kila siku, wanamwombea, wanapiga simu. Tukafanya vipimo hapo Muhimbili, tukaambiwa vipimo vya Bugando na vya hapo ni vile vile, kuwa na ugonjwa wa moyo, moyo umepanuka, kwa anatakiwa afanyie operesheni. Baada ya hapo tukaitwa madaktari, tukaambiwa jinsi atakavyofanyia operesheni, kila kitu kitakavyokuwa kinafanyika. Akawa ametuambia, lakini ni asilimia nusu kwa nusu kupona au kutokupona. Usiku wake nikapigiwa na mzee mmoja, mzee Mbwega, ilikuwa mida ya saa 7, akaniambia kwa nini tusifanye utaratibu wa Marco akaenda kutibiwa India? Kaambia sawa baba, haina shida. Akawasiliana na profesa, profesa akafanya mawasiliano na madaktari wa India, akatumia vipimo, akasema Marco hawezi kusafiri kulingana na ugonjwa wake, hawezi kufika salama.
Kwa hiyo inabidi tu atafutie daktari mwingine amfanyie tu hapo hapo, akishakaa sawa tutampeleka India. Lakini siku nilivyokaa naye akaniambia kesho naingia kwenye operation, ujitahidi kuwahi uje mapema. Nilipofika nikakaa naye tukapiga stori, tukacheka, tukataniana. Nikawapigia watoto simu, walikuwa naenda shule, wakaongea na baba yao, wakamuuliza, "Baba unakuja lini?" Akawaambia nakuja wiki ijayo. Nikampigia mama yake mzazi, nikampa ongea na Marco, akaongea naye, akamsalimia, akasema mwanangu utapona tu, japokuwa tukumwambia anasumbuliwa na nini. Nilimwambia mama, mwanao anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, niliogopa kumshtua. Nimekaa muda kidogo, tukapigiwa na wachungaji, tukafanya maombi, akaja madaktari kumwijia kwa ajili ya kwenda seta. Tumefika pale tukafanya maombi, tukapiga picha.